Nini? Tunakupa dakika 3 za kujieleza mbele ya wajumbe. Karibu.
Asante sana. Ninaitwa Bwana Philemon Peter Kisinini, ni mgombea namba 57. Mimi nimetia nia ya kugombea ili kuteuliwa na chama changu niweze kuwakilisha katika uchaguzi nafasi ya ubunge ili kuhakikisha kwamba CCM inashinda nafasi, na pia nikiwa kama mbunge nitaweza kushawishi, kujenga hoja na kuzitetea ili kwamba miradi ya maendeleo ipate kufika katika jimbo la Kalenga na hivyo kuongeza ajira, pia kuweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa ufasaha na usahihi kabisa. Nimekuwa nikifanya kazi katika vyama vya kijamii vya watu wenye ulemavu ambako tumeweza kushawishi serikali kuweza kuwasaidia watu wenye ulemavu katika halmashauri zetu, hasa katika upatikanaji wa 10% ya mapato ya halmashauri, ambapo 4% inakwenda kwa kina mama, 4 kwa vijana na 4 na 2 kwa watu wenye ulemavu, ambazo zote mpata. Kwa mfano katika halmashauri ya manispaa Iringa na Kilolo, walemavu wengi sasa wanaendesha miradi yao ya uchumi ambayo inachangia katika pato la taifa. Pia kuna viwanda vya uzalishaji chaki ambavyo vinafanya kazi katika halmashauri ya Kilolo, ambapo sisi kama chama cha Mizimu nikiwa kiongozi wao nimeweza kushawishi serikali ikatoa fedha kwa ajili ya uzalishaji wake. Kwa hiyo ninaomba mniamini na kunipa nafasi ili kutumia nguvu na ushawishi nilio nao niweze kuletea maendeleo jimbo la Kalenga, kwa sababu wakati mwingine tunakosa usimamizi mzuri wa miradi ambayo mara nyingi inachelewa kufika na kutekelezwa. Kwa hiyo nitaweza kusimamia kwa ufasaha na usahihi kabisa ili wananchi wa jimbo la Kalenga waweze kupata maendeleo. Na pia nasisitiza katika elimu jumuishi, kutokana na watoto wenye ulemavu kukosa elimu, wengi wao wanabaki majumbani mwao, hawana nafasi katika shule maalum ambazo zinachukua wanafunzi wachache sana, hivyo wanarudi majumbani. Kwa hiyo nitaishawishi serikali kuanzisha vitengo vya elimu maalum katika kata za jimbo la Kalenga ili watoto waweze wapate elimu. Hilo ndio msisitizo wangu mkuu. Asante.
Asante. Swali la kwanza, swali la pili, swali la tatu. Omba kura.
Kwa hiyo wajumbe wa mkutano, ninaomba sana mniamini kunipa nafasi kuweza kuwakilisha bungeni ili niweze kuwatetea, ili niweze kuitetea jimbo la Kalenga na serikali iweze kuleta maendeleo. Mimi nitakuwa kama msimamizi na mshawishi mkuu katika kuleta maendeleo. Ninaomba kura zenu kwa heshima na taadhima.
Asante.
Asante.